Emi, ondoka huko kufai. Kwa kipindi hiki cha Ramadhani, nenda ukapambanie nafsi yako, kwa maana milango yote ya heri ipo wazi.
Mchawi ana huruma, mtazame analia. Mchawi anaua nyie, mchawi ana huruma, mtazame analia.
Ondoka Emi, toka!
Mchawi anaua, mchawi ana huruma.
Ondoka Emi, toka! Toka! Toka!
Mchawi anaua nyie, mchawi ana huruma. Ona naloga mwana, mama huyo, mama huyo, mama anakula nyama, mama huyo, mama huyo, mama anakula nyama, mama huyo, mama huyo, ona naloga mwana, mama huyo, mama huyo, baba anakula nyama, baba huyo, baba huyo, ona naloga mwana, baba huyo, baba huyo, mchawi anaua, mchawi ana huruma, mtazame analia.
Toka! Toka! Ondoka! Ondoka!
Mchawi anaua nyinyi, mchawi ana huruma jama, mtazame analia. Mama anakula nyama, mama anakula nyama. Mchawi anaua, mchawi ana huruma, mtazame analia. Mchawi anaua nyie, mchawi ana huruma, mtazame analia.
Ee Mola wangu uliyetuelekeza tuwatii wazazi wetu, nami nafanya hivyo kila uchwao kwa dhati na moyo wangu. Lakini yewe Mola wangu unaona mitihani ninayopitia. Kwa imani na unyenyekevu mkubwa na kuomba niongoze kwa hili. Ninakuomba radhi kwako na kwa mama yangu. Leo ninapingana na maamuzi ya mama yangu. Moyo wangu unanisukuma niende kwa mama mdogo nikasikilize wito wake. Na unilinde, ufanye safari yangu kuwa siri baina yangu na yako. Mama asijue chochote, na naomba kwa kuamini. Amin.
Mbona kama unatoka? Safari ya wapi?
Naelekea kazini. Sikutokea muda mrefu sana tangu udhuru yangu iishe.
Kwani hujatoa taarifa?
Nilitoa, ila nimeona niende tu. Mimi nimeshamwachia Mungu.
Kazini ndo unaendaga hivi?
Naenda mara moja tu mama, kuonana na meneja.
Haya, kama ni hivyo sawa, ni jambo jema.
Mchawi anaua, mchawi ana huruma.
Vipi shangazi, una nini?
Mwache kwanza atulie. Tunamwona jinsi alivyo huyu.
Tumnyanyue hapa. Shangazi.
Pole sana dada. Mshike, mshike, mshike.
Kaka, nisaidieni maji ya kunywa.
Kevi, subiri kwanza. Dada, uko sawa kweli?
Niko sawa kaka, ila tu upande huu kichwa kinanibwenga sana. Kaka, Eliza ni mtoto wangu kweli au alinibadilishia hospitali? Alikuja hapa asubuhi.
Alafu wewe, nilishakwambia ukija nyumbani kwangu usinivalie mavazi yako ya kiume hayo. Kama umeshindwa kuendana na matakwa yangu hapa kwangu usikanyage. Yaani mtoto wa kike kama mwanaume, huoni aibu wewe? Na hayo mambo yako huko huko ulikotokea, so hapa kwangu.
Najua ushanikataa kitambo tu. Mimi nimekuja hapa sikukufuata wewe. Nimekuja kusikilizia dogo Emi anaendeleaje. Yaani kwa maajabu makubwa, mimi nipo kitaa, nakuja huku ndo naambiwa dogo Emi amedanja. Da, bi mkubwa, umezingua kinoma yani. Umeshindwa kunipa taarifa nije nizike damu yangu. Haina noma. Safi.
Niondolee upuuzi wako wewe. Ulitaka nikupe taarifa uje unitie aibu kwa watu? Yaani uje msibani hivyo hivyo ulivyovaa na miguu yako kama chizi. Waliokuambia wala hawajakudanganya. Kweli Emi amefariki na tumeshamzika. Haya sasa taarifa umeshapata. Ondoka nyumbani kwangu.
Kweli Bimaza wewe snitch. Alafu nungeni hata majozi hauna. Yaani kama umezika kuku. Yaani kwa staili hii unaoleta bi mkubwa, sina imani kama dogo Emi amedanja. Utanieleza kwamba umemweka wapi.
Dogo yuko wapi? Eliza. Eliza niachie Eliza. Eliza unajua mimi mama yako Eliza. Yaani wewe mtoto ndio maana mimi nakukataa mambo yako haya. Eliza niachie ujue. Eliza unaniumiza ujue. Nakuuliza dogo yuko wapi? Wewe, ubao utampata.
Kula leki zake. Yaani amekupiga kisa ndo hicho. Dada, unapanga ndani?
Kaka, panga la nini tena?
We ni jibu. Unapanga au hauna?
Peter alipo hapo ndani.
Baba, unaenda wapi sasa?
Tulia. Wewe kaa na mgonjwa hapo.
Baba Zamu.
Hey mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali? Karibu sana.
Ah, sawa. Za hapa mama.
Salama tu, vipi? Mbone bila taarifa, kuna tatizo?
Hamna, ni kwa sababu ya mfungo huu. Nikaona nije kuwajulia hali na kuleta mahitaji kidogo. Humo kuna mahitaji ya Zamu kuhusu shule na kuna pesa kidogo kwa ajili ya sikukuu.
Yaani ndio kwanza tuko kwenye 10 la kwanza, ndio unaleta maandalizi ya sikukuu?
Mama, si unajua kuhusu maisha yetu, ukipata fursa unatakiwa ufanye hapo hapo ili kutimiza malengo. Na isitoshe pesa haikai mama yangu, na ukizingatia hii hali ambayo tunaenda nayo kwa sasa, nimeona bora nijiwahi kabisa. Mwa nyumba imepoa hivi, Zamu yupo kweli?
Ameenda shule.
Oh, ah, sawa. Haya, na huyu mamake vipi? Nimemkuta?
Ametoka.
Ah, nimekuwa sina bahati leo. Ah, sawa mama, mimi sio mkaaji. Acha niendelee na mambo yangu mengine huko.
Haya, karibu.
Haya mama, ubaki salama mama yangu.
Hodi. Nyajinga. Yesu alifanya wauni. Nyote siku sifanye mna namba hii. Maana namba 12, maana namba 13, mesa hii namba 1500. Tokeni nje wapumbavu nyinyi. Yesu mnanitambia mimi. Mimi mwenyewe muuni kuliko nyinyi. Na sifai vile vile.
Wewe kwani mjomba uchai nini?
Vipi nini? Wewe unasemaje kwani?
Nisikie mjomba. Wewe umekuja tu rafiki yangu kwenye majumba ya watu ngwangwalu ngwangwalu ngwangwalu. Unajua tumegharimu kiasi gani hapa kujenga mjomba?
Mimi nasema haya mimi hanihusu. Ilitokea ulifanya ujinga mwenzio unalijua?
Mjinga mwenzake nani?
Si mwanamke wako. Nenda amempiga dada yangu kule paka amevimba uso.
Sasa swala la kupigwa dada yako ndio nakuja kukwangua nyumba yangu inahusiana nini?
Mimi sipendi dharau bwana.
Nisikize mjomba.
Mimi nakwambia.
Nakuheshimu. Mjomba nakuheshimu. Tena mjomba nakuheshimu kweli kweli, yani katika maisha yangu, unaelewa vizuri. Lakini ukitaka kuniletea masuala ya michezo michafu, mimi mwenyewe na michezo michafu. Nipo zangu huko na kusikia na chamba chamba umbea tu hapo unajua.
Wewe unasemaje kwani? Wewe unanitisha mimi?
Nasemaje mimi? Nasemaje mimi?
Unanitisha?
Mwanangu si umekuja na panga?
Wewe unanijua mimi?
Si umekuja na panga? Piga ua basi.
Unanijua mimi wewe? Eh?
Piga ua garagaza. Piga ua.
Nitakuumiza mimi. Mimi kama nitakuumiza, nitakuumiza nakwambia.
Piga ua. Piga ua. Piga. Si unataka kupiga?
Usifanye masiara.
Piga.
Nitakuangusha sasa hivi.
Piga mjomba, piga.
Mimi muuni kuliko wewe.
Wewe muuni wapi wakati unachamba chamba tu mida yote mwanangu? Wewe muuni wewe?
Wewe nichukulia poa.
Wewe wauni waje mbele mwanangu unakuja muuni.
Acha dharau.
Eti wewe muuni. Hapo hapo hapo.
Acha dharau. Wewe mwenyewe mchumba tu.
Mchumba mimi au sio?
Eh, mchumba tu.
Eh.
Mwa!
Mchumba mbavu wewe. Wewe mimi mchumba. Mjomba mimi mchumba. Mjomba mimi mchumba.
Nisamehe.
Unaniita mimi mchumba?
Nisamehe mjomba.
Unaniita mimi mchumba? Unanichukulia poa. Unanichukulia poa. Unanichukulia poa. Tulia. Unanichukulia poa. Unanichukulia poa. Unanichukulia poa. Mimi mchumba. Mimi mchumba. Mwanangu mimi mchumba. Mimi mchumba au sio? Sasa nisikilize mwanangu, kupe ujumbe.
Umeelewa vizuri? Geuza sura lako juu, nataka kuona nikupe ujumbe, umeelewa vizuri? Nataka nikupe tiketi au sio bwana ya kusafiri kwenda mawinguni uko naye na Bwana Yesu. Alafu kamwambie vipi? Mwanangu yule Yuda yupo street kama kawaida na analisongesha jalamba au sio bwana? Wacha nikupe tiketi mwenda azimu wewe. Eti mimi mchumba sijui nini usheshambe kibao. Sasa ngoja mwanangu nikusafirishe. Nisikie, subiri nikusafirishe mjomba. Basi unajua kuongea.